Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo ni siku ya mapumziko hapa Marekani na tunakuletea jarida maalum. Jarida letu leo linamulika mkutano wa tatu wa mkataba wa kimataifa wa matumizi ya bahari. Bahari kiusimamizi ina maeneo makuu mawili. Mosi ni lile linalokuwa chini ya mamlaka ya nchi husika au Exclusive Economic Zone EEZ, ambalo ni kilomita 370 kutoka pwani ya taifa husika hadi baharini, na nchi hiyo inakuwa na mamlaka ya kutumia rasilimali zilizopo kwani ni mamlaka yake. Eneo la pili ni bahari kuu ambalo ni pale linapoishia lile EEZ. Hili kwa sasa halina mkataba wowote wa kusimamia na ndio maana ya mkutano uliofanyika wa wiki mbili kusaka chombo cha usimamizi. Tanzania ilikuwa na ujumbe ukiongozwa na Zahor Harus ambaye pia ni mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la serikali la uvuvi Zanzibar. Assumpta Massoi alimuuliza jambo lipi hasa muhimu lililojitokeza.
Huu kama unavyofahamu ni mwendelezo wa mazungumzo baina ya nchi tofauti au nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kupata hicho chombo ambacho kitatumika katika kuongoza matumizi ya bioanuwai katika maeneo hayo na yanatakiwa yawe endelevu pia katika hayo maeneo ambayo yako nje ya mipaka ya nchi husika. Kwa hivyo huu ni mkutano kama unavyofahamu wa tatu wa mazungumzo, na ni mazungumzo ambayo yanalenga katika maeneo makuu manne. Maeneo hayo ni kwanza ni bioanuwai ile ambayo ipo katika hayo maeneo, na ni viumbe hai vinavyokuwa pale na vitakavyoweza kutumika na jinsi gani itakuwa kuna mwongozo wa matumizi ya viumbe hivyo. Lakini vile vile kuna masuala ya jinsi gani hayo maeneo yatahifadhiwa na jinsi gani yataweza kutumika kwa kufuata taratibu ambazo zitakuwa zinalenga katika kuleta mwendelezo na kuhifadhi vile viumbe ambavyo viko pale. Lakini eneo la nne ni masuala ambayo kitaalamu inaitwa environmental impact assessment, yani ni tathmini za kimazingira.
Ni tathmini za athari za kimazingira.
Exactly. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya tatu ya mazungumzo, na sehemu nyingine ya nne ni kuhusiana na jinsi utaalamu ule ambao unatumika sasa hivi katika kutumia hayo maeneo na viumbe hai vya pale, jinsi gani utakapoweza kuenezwa katika dunia, na jinsi gani vile vile utaalamu unaopatikana kutokana na viumbe vile au maeneo, matumizi ya maeneo hayo yataweza kugawanywa duniani. Yani tunaita transfer of technology
Kuhamisha teknolojia, kwa mfano kama kuna nchi ambayo ina teknolojia bora zaidi, sasa wapewe na wengine ili waweze kunufaika wote.
na wengine ndivyo.
Moja kati ya mambo manne, kuhamisha teknolojia, kwa sababu ile ni bahari kuu. Mwenye uwezo ndo anakwenda kule anachukua. Kwa mfano kama ni upande wa Tanzania, wenye uwezo watafika maeneo ambayo sisi yako nje ya eneo la Tanzania au eneo la Kenya, wakavua kule na wakaondoka na rasilimali. Sasa hilo unaona lina fursa gani sasa katika kuafikiwa katika mkataba huo mpya ambao unatarajiwa?
Hii ni moja katika sehemu ambayo ni kidogo ngumu katika mazungumzo, kwa sababu kuna principle kuu mbili,
Kanuni kuu mbili.
kanuni kuu mbili ambazo kuna yale mataifa ambayo yameendelea, yani kuna mgawanyiko kidogo ya mataifa ambayo yameendelea na mataifa kama yetu kama Tanzania na Kenya na nchi kama hizi ambao tupo katika kuendelea bado. Kwa hivyo utakuta kuna mawazo tofauti. Wao ambao wameendelea wanasema kwamba kuna katika, kwa sababu hii instrument ambayo tunajaribu kuitengeneza imetokana na ule mkataba wa kimataifa wa jinsi ya matumizi ya bahari ambao unaitwa UNCLOS, ambao ulikuja kuwa ni mkataba rasmi wa Umoja wa Mataifa mwaka 1982. Sasa mule ndani kuna hiyo misingi ya matumizi ya bahari na baadhi ya maeneo ya bahari. Kwa hivyo hii misingi imegawika katika sehemu mbili kuu, ambayo kutokana na vile ambavyo wewe kama nchi unaona unajiegemeza zaidi. Kwa mfano sisi kama nchi ambazo zinaendelea tunajiegemeza zaidi katika principle ya kusema kwamba maeneo ya bahari kuu au maeneo yaliyokuwa nje ya mipaka yanatakiwa yanatumika kwa kufuatisha kitu tunaita heritage to humanity, yani ni urithi wa dunia.
Urithi wa dunia.
Wa binadamu
wakati wa binadamu. Wakati wengine wao wanachukulia kwamba ni kunatakiwa kuwe wanaita freedom of the high seas, yani ni uhuru wa kutumia haya maeneo ambayo hayamilikiwi na mtu yeyote.
wa bahari kuu.
Kwa hivyo haya ni maeneo mawili ambayo kidogo inakuwa kuna mvutano baina ya mataifa ambayo yameendelea na tayari yanatumia yale maeneo na mataifa kama Tanzania ambayo bado hayajaanza kufaidika na rasilimali ambazo ziko kule.
Na punde ni mashinani ambapo leo tutasikia kuhusu wito wa kulinda rasilimali za bahari. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni jarida maalum la UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikukumbusha kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Na sasa tusonge mbele na jarida letu maalum ambapo sasa kinachogombaniwa zaidi bahari kuu wala si uvuvi bali ni chembechembe za asili. Je, wafahamu matumizi yake? Bwana Kharus anafafanua.
Kitu chochote ambacho kina asili za uhai. Kwa hivyo kwa maana hiyo ikiwa ni mimea inaingia na ikiwa ni viumbe vya wanyama pia vinaingia humo ndani.
Kwa hiyo ina maana wanakuwa na teknolojia za kufika chini ya bahari kule.
Wana teknolojia za kufika chini ya bahari. Si lazima iwe kama kaingia mtu ndani ya hicho chombo ambacho kinaenda chini, lakini wana vyombo ambavyo wataweza kuchukua sample kutoka katika baharini huko katika maji mengi.
Ukiangalia kwa wavuvi au wakazi wa maeneo ya pwani, wanaokusikiliza kwamba wanajua mko kwenye mkutano kama huu, kuna mkataba utapitishwa. Je, kama mvuvi yuko pale Pemba, yuko Unguja, yuko Mombasa, yuko Lamu, itamsaidia nini?
Vizuri sana, ile nafikiri ni swali zuri sana, nikushukuru kwa swali kama hilo. Kuna mambo mengi ambayo yanamhusu mvuvi au mkazi wa maeneo ya pwani kule nyumbani kutokana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Nilisema awali hapo kwamba bahari tofauti na nchi kavu kuna maingiliano makubwa sana baina ya sehemu moja ambayo iko mbali na sehemu nyingine ambayo iko karibu. Kwa maana hiyo maeneo ambayo yako pwani yana uhusiano wa moja kwa moja na maeneo ambayo tunayazungumza katika mkataba bahari kuu.
Bahari kuu.
Kwa maana hiyo jinsi ambavyo tutaweza kuyahifadhi yale maeneo ya bahari kuu ndivyo ambavyo wananchi wetu wanaoishi katika maeneo ya pwani watakavyoweza kufaidika zaidi. Nitakupa mfano. Kuna maeneo kwa mfano katika pwani zetu, tutaweza kusema pwani za Kenya au pwani ya Tanzania kuna matumbawe, si ndio? Lakini vile vile tumesema hapa kwa mfano maeneo ya bahari kuu pia inawezekana yana matumbawe vile vile. Matumbawe ya maeneo ya pwani na matumbawe ambayo yapo katika bahari kuu yana mahusiano ambayo kitaalamu tunaita connectivity. Inawezekana ikawa yale maeneo ambayo yako kule katika bahari kuu yakawa ndio sababu ya kuzaliwa kwa maeneo ambayo yako katika pwani. Katika pwani sasa hivi kwa mfano tuna mikakati mingi tu ya kuweza kuhifadhi maeneo ya matumbawe. Lakini sasa ukikaa ukifikiria tunatumia nguvu nyingi sana, tunatumia rasilimali nyingi sana, tunatumia mpaka nguvu za wananchi ambao wanakaa katika maeneo yetu ya pwani kujaribu kuhifadhi haya maeneo ya matumbawe. Lakini kumbe tukijisahau ikawa yale maeneo ambayo haya maeneo ya pwani yanayategemea kutoka katika bahari kuu hayashughulikiwi, ina maana nguvu zote hizi ambazo zinaendelea katika maeneo ya pwani inaweza akawa ni bure. Hilo ni moja. Lakini jingine tuna katika maeneo ambayo yanazungumzwa hapa katika mkataba ni maeneo hayo tumesema ya kuweza kufanya transfer of technology, kwa kuhamisha teknolojia.
Kuhamisha, kubadilisha teknolojia.
Na sisi kama wakazi wa maeneo ya pwani ni katika mambo ambayo tunayafanya sana ni kujaribu kufahamu yale mazingira yetu ya baharini. Kwa hivyo watoto wetu wengi sana wanaenda kusoma ma university kutaka kujua kuhusiana na masuala ya bahari ili tuweze kuyaendeleza maeneo yetu vile ambavyo yatafaidisha nchi zetu. Sasa huu mkataba utaweka maeneo ambayo yataweza kuwasaidia vijana ambao wanatoka katika maeneo ya pwani kuweza kuwa na utaalamu na ujuzi ambao utakuwa unahitajika kuweza kunufaisha nchi zao moja kwa moja.
Shukran Assumpta Massoi na Bwana Zahor Harus. Na sasa basi ni mashinani ambapo mwigizaji na mwanaharakati wa mazingira Javier Bardem anatoa wito wa kulinda rasilimali bahari.
Our oceans are under more pressure than any other time in history.
Bahari zetu hivi sasa zimezidiwa uwezo kuliko wakati mwingine wowote kwenye historia.
And we are at crossroads.
Hii ni kweli na tuko njia panda.
All of you in this room are standing at a crossroads.
Nyote katika chumba hiki mko njia panda na mnakabiliwa na wajibu mkubwa, mkubwa kibinafsi na kiujumla, kutupeleka katika njia sahihi.
And you bear a huge responsibility, huge, individually and collectively, to take us down the right path.
Shukran Javier Bardem kwa wito huo, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.